Sababu kubwa kabisa ni joto tu la kisiasa ambalo linapanda ndani ya uchaguzi wa kwetu, ambao chama chetu mtafahamu kwamba kuna uchaguzi unafanyika tarehe 21 ya mwezi huu wa Januari 2025. Tunategemea kufanya uchaguzi. Sasa kumekuwa na malumbano makali na mvutano mkali, na hasa mimi binafsi inajulikana niko na muunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe aendelee. Sasa kumekuwa na mvutano wa timu hizi Lissu pamoja na timu ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kilichotokea ambao ni ukweli wa Mungu na kilichoonekana ni wale wa upande wa Lissu ambao wako kwenye madaraka katika kanda yetu ndio wameweza kutengeneza hii ajali ya kisiasa. Ili hata ukiuliza mtu yoyote kabisa ambaye si mwanachama wa Chama cha Demokrasia kwa wakati huu sio sahihi kabisa. Ni kwamba nimeonewa, nimefanywa hivyo kwa sababu ninamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe, na walionifanyia hivyo waliokuwa ni katibu wa kanda ambaye kimsingi ni agent wa Lissu na anamuunga mkono. Sasa ameungana na mweka hazina wa kanda na baadhi ya viongozi wa kanda. Kwa hiyo ndio umeona hayo matokeo yaliyotokea kwamba ikabidi wachukue hatua za kinidhamu kinyume kabisa cha utaratibu. Sijasikilizwa kwenye kamati ya maadili kama kanuni na katiba, kama katiba, kanuni na mwongozo wetu unavyotaka, kwamba mtu yoyote mwenye mashaka na maadili ya mtu fulani anapashwa apelekwe kwenye kamati ya maadili kwa mujibu wa katiba yetu. Umenistukiza, ningekuonyesha hapa kifungu kipi. Nimesema niko hospitali Sekou Toure hapa, lakini ni kinyume kabisa cha kifungu cha mwongozo wa maadili. Ukiusoma wote ule mwongozo hauna utaratibu huu ambao wameutumia. Wanapashwa wao wameniingiza kwenye kamati ya maadili kwanza. Sasa sijapelekwa kwenye kamati ya maadili. Yanaosema matusi kwa Tundu Lissu sijayaona, hawajaweka katika barua yao wala katika mashtaka yao. Yamekuwa ni mambo ya ujumla ambazo wamesema ninaandika kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mtandao wa kijamii mathalani, kwa hivi karibuni, ambao moja na vitu ambavyo vimeingizwa ni maoni yangu ambayo nilitoa tu maoni kwamba hatuwezi kuwa na mwenyekiti wa chama ambaye kila baada ya wiki moja wiki mbili tunaenda airport, wanachadema tunaenda airport kumpokea akiwa anatoka nyumbani kwake Ubelgiji. Sasa maneno kama hayo wenzetu wamechukulia kama ni tusi, kwamba ni utovu wa nidhamu kutoa maoni kama hayo kwenye mtandao au umemkashifu kiongozi. Lakini ni ukweli, Mheshimiwa Tundu Lissu mara kwa mara anakuwa hayupo nchini baada ya miezi mitatu, miwili, wiki, ambao tumemwona juzi amerudi, amerejea kutoka Ubelgiji, watu wameenda kumpokea airport. So nikaona hii ni concern kwa niko na mwenyekiti ambaye kila baada ya wiki mbili tunaenda kumpokea airport. Sababu hapo unaweza ukalinganisha utovu wa nidhamu kwa wapi. Tayari sasa hivi ninavyoongea na wewe, wakili wangu nadhani anamalizia hiyo application ya kuandika. Ninaandika rufaa tayari ili niendelee kupigania haki yangu ya msingi. Nadhani na imani katibu mkuu na ofisi ya katibu mkuu itaenda kunitendea haki kuliko kuonewa. Maanake mimi na imani nimeonewa kwa sababu ya joto la kisiasa na nimeonewa kwa sababu simuungi mkono Tundu Lissu.